Yaani huwezi amini. Dogo pamoja na masela wote wote wamefariki pale pale ninavyokuambia.
Sasa sikiliza, wewe unajua kabisa mwanangu Shafii. Yaani ukiwa unaniletea mimi kodi, niletee kodi na namba ikiwa imetimia. Sasa ukiwa unaniletea kodi kama hivyo nusu nusu unakuwa ni
Oya, unasikia? Mimi ninavyoniuma yule dogo amefariki pale pale, yani pale pale.
Ah, shehe, watu wana roho mbaya jamani. Wewe unamuua mtu pale pale, umuone huruma. Ah, mimi mwenyewe imenisikitisha kweli yani. Wewe unaua mtu hivi hivi. Unamuua mtu kama mnyama.
Kwani Faza, wewe unawajua waliofariki wale?
Ah ah.
Kwani wewe nani?
Unahusiana nao labda?
Asubiri kwanza. Tula zima ngoma. Wewe nani unakuja kwenye mazingira? Nakuuliza swali, wewe nani yani?
Mimi mpita njia tu.
Sasa wewe mpita njia kwa chukua time. Sikiliza. Njoo hapa wewe, njoo sogea. Sikiliza. Shafi, tulia. Mimi ninaposoma kesi unyamaza wale ndugu zangu.
Sio
Wewe unajua kesi hapo?
Sijui baba.
Sasa kwa nini unaingilia kesi ambayo haikuhusu?
labda roho yake imemnani kwa sababu mwisho wa siku si anaongea tu ka.
Wewe sikiliza Shafi, mimi nishaumizwa. Chukua time. Toka, chukua time. Ondoka, kimbia. Toka. Shamba nini wewe? Shafi. Ah, vinega ingine unapokutana na lodi wazime ngoma ujue.
Sawa.
Ondoka na wewe.
Mimi na.
Wewe mimi sio, chukua time.
Mkwe.
Eh. Ah.
Habari za asubuhi.
Ah, safi, salamu alaykum.
Sawa.
Wema kabisa.
Sasa
Eh.
bana, unajua nilivyoamka leo nimeamka tu kiujanja ujanja, kwa sababu Mungu kajalia tu nimepata afya, na hivi sasa naenda hapo kwenye bawa hapo.
Ndio. Eh.
Hebu nisaidie 3,000.
Ah, baba mkwe hapa sina kitu. Yaani hapa mimi mwenyewe ndo nataka niende hivi kwanza niangalie kama naweza kupiganisha chochote ili jambo liende.
Bana, 3,000 una?
Hapa sina.
Bana, yani unajua sisi tunazoea mtu ukishamuozesha mwanao umempa karama yako, umempa ushahidi wako, unatunza kipawa chako. Asa tena mtu kapuku namna hiyo kabisa kweli, 3,000 unaniambia mna kweli nyumbani kapika mwanangu kweli?
Mimi sina 3,000. Wewe si ndio muomba 3,000? Yule si mwana wewe. Mimi nitashindwa kusema nyewe mmeniletea nuksi kwenye familia yangu kwa sababu mimi maisha yangu yalikuwa sio haya. Eh, wewe umekosaje mimi nipate? Wewe si ndio unatakiwa uwe wa mfano, wewe si mtu mzima unatakiwa uwe wa mfano. Sasa unakosaje 3,000 mimi nipate? Mimi na wewe nani mkubwa? Sasa wewe kama akili ya kutafuta 3,000 umeshindwa, mimi naipatia wapi?
Bana mimi
Acha mambo ya kishenzi. Nyie ndio mmeleta nuksi kwenye familia yangu. Mimi nilikuwa na uwezo wa kupata hiyo 3,000. Toka nioe pale 3,000 imekuwa ngumu. Kama sio familia yenu ya mikosi kitu gani?
maaluni kweli.
Hivyo una akili kweli wewe?
Kivipi?
Nibadilishie kijiko bana, kivipi nini?
Nimesikia kama mnarumbana samahani, ilikuwa hiyo series gani unaangalia? Dunia au si kitu?
Karibu sana.
Karibu.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Mbona mchuzi hauna chumvi?
Eh?
Mbona mboga haina chumvi? Eh, nini?
Hamna chumvi?
Alafu wewe mbona tuongee kwa sauti hadi mameneja wasikie brother. Sisi tunachukua wawili hapa. Yaani hamna chumvi kwenye mboga za.
Mboga haina chumvi.
Calm down, calm down. Sisi ni wahudumu.
Sawa. Njoo kwanza.
Unaelewa?
Njoo dada. Karo. Njoo dada. Karo njoo.
Unaondoka? Unaondoka sasa tuongee.
Nyie. Nyie vipi tena? Mbona mnakula chakula changu?
Jamani. Wewe unasema hakina chumvi.
Sasa kwa hiyo hakina kama hakina chumvi si mngeniletea chumvi sasa.
Mimi nilivyoona ondoka nikajua umekisusa alafu kimwaga chakula huo.
Hususan nimeweka na simu yangu hapo mezani mna hivi nyie mna akili kweli nyinyi?
He! Jamani, simu nilikuwa sijaiona. Ulikuwa unanawa au?
Mimi nimeenda kunawa nimeacha chakula changu mnakula. Nyinyi mna tatizo gani?
Sisi tukajua ukitaki, tumefanya makosa. Ndio tushakula hasara sasa.
Yaani nimefurahi kuwaona kitambo.
Asante. Sana.
Karibuni sana kwangu jamani, mjisikie mko nyumbani.
Asante.
Naomba nifanye kwa utambulisho kidogo.
Asante. Okay.
Ehe, huyu ni mume wangu mtarajiwa, najua bado ila yajayo yanafurahisha.
Inshallah.
Anafurahisha.
Yeah.
Okay.
Leo hii ni familia yangu kubwa sana, nawapenda sana.
Ndio.
Yeah, jamani huyu ni bibi yangu cheupe kama mimi, si unaona tumefanana.
Mnafanana. Ndio.
Huyu ni babu yangu kipenzi cha wanapenda nao.
Bibi.
Ile pale shangazi yangu, alafu kule kuna mdogo wangu cheupe tunafanana naye.
Mnafanana wa mwisho.
Yeah, eh.
Ah, okay. Sawa sawa. Mimi kiukweli nimefurahi sana nyie kuja hapa kubariki nyumba yetu hii, nashukuru sana.
Asante sana.
Ndio.
Sisi pia tumefurahi kumiona, ila siko tunapita tu kwenye mizunguko huko, tukaona si vibaya kuja kumisalimia kidogo hapa.
Ndio. Ndio.
Ila kabla mjapokuwa chakula, nataka kwanza kidogo tuweze kuyajenga kidogo.
Kupakua. Ndio.
Najua tangu binti yetu alivyokuja kwako huko hatujawahi kufika hapa.
Kweli.
Iko tumefurahika kumekuta na amani na furaha. Hivyo kwa kwenye maisha siku zote upendo.
Upendo.
Upendo ni muhimu. Kama mimi na bibi yako hapa tumeishi miaka mingi sana, zaidi ya 50.
Zaidi ya 50.
Yaani kwa kupendana sana.
Ndio.
Kwa nini unavyomuona hivi sijai kumpiga hata siku moja.
Naona.
Ila mimi ningependa muweze kufunga ndoa jamani.
Hapo hapo kwenye ndoa wanangu. Inabidi mfunge ndoa wanangu. Msikae kiuniuni nayo haipendezi. Sio kila siku mnazini.
Ah, mambo ya coconut oil. Si mnazini hapo hapo.
Shemeji. Weka jua kali hapa.
Jua kali. Wao sijali nakuwekea. Shemeji yangu bwana wewe.
Alafu shemeji, ukimwoa dada takaa hapa wote.
Ukimwoa. Au sijali, waga natumiaga sabufa. Noise maker. Yeah. Ah, alafu babu. Ndugu yetu pale namuona tangu aje hajaongea kabisa, ni nani huyo?
Toto lake hili. Toto la nje.
Toto la nje. Mbona mmemruhusu aingie ndani sasa? Mzee wa bwax. Kwa hiyo jana tumetimiza mwaka.
Mungu ni mwema kwa kweli. Haikuwa rahisi.
Mwaka mrefu. Na tena napiga.
Kumekucha. Mjomba wako ukipokea tunataka hela.
Kwa hiyo umeona mjomba wangu ndo anasumbua sasa. Si bora wewe anasumbua anapiga simu aji. Ndugu zako wanakuja wote 7 siku moja. Hata aibu hawana. Kama ule kakaako sijui yule. Hivi ana kazi kweli yule?
Sasa mdogo wangu anatolea wapi kazi? Kazi yake ni ubisho tu huko barabarani anazunguka zunguka.
Anazurura. Mchana kutwa. Ndio maana alipofika itaka jua kali. Amelizoea. Babu yako sasa ndo amenichosha. Eti anakuja anakuambia kabla hatujapakua chakula tumepika, una uhakika?
Sasa umeongelea babu yangu. Umeona maneno yake yote haya? Uigizaji mtupu. Anampiga vipi bibi yule? Si umeona mkono ule umemshika mfanya anamzalisha watoto kibao.
Ana watoto wangapi?
Sio. Miaka mingapi amekwambia?
Kwa hiyo alikuwa anampiga ngumi akibaiza anapiga Nani?
Leo. Hivyo hivyo.
Si.
Yule shangazi yangu sasa. Simuona neno lake ile msizini. Mzinifu mkubwa sana. Ana watoto hawa Kila mtoto na babake.
watano.
Nini wewe kama sio mzinifu?
Nilipomwona nikasema huyu machepele.
Sasa kingine kwenye vikao. Umeona yule mdogo anautumia kuliko kuweka hela mezani. Washamjulia yani.
Kwa hiyo anachangia mada badala ya kuchangia hela. Okay.
Sasa mbona unaniuliza kuhusu mtoto akufikia?
Mtoto akufikia? Hiyo tujamfikia bado. Rudi hapa kwa shangazi hapa. Hivi amna hata anataka kumuoa labda?
Sidhani.
Mdomo.
Kama Nini?
mdomo. Yaani mwanamke ukishakuwa na mdomo hauolewi.
Ndo nimegundua leo. Kwa mimi hujanioa mpaka sasa hivi kwa sababu mimi na mdomo, si ndio?
Mwaka wa kwanza tumemaliza, huu sijui.
Wewe hujalala mpaka sasa hivi?
Baba samahani, naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Hivi kwa mfano ukigundua ukiondokaga mama analeta mchumba wake mwingine, utafanyaje?
Namuua.
Basi kama hivyo sikwambii. Usije ukamua mamangu bure.
Allah! Allah! Allah!
Okay, sisi DM Shoes
Delivery mikoani tunafanya bure. Sisi tuna viatu aina vyote bosi wangu. Mbona unakuwa hivyo? Ase, naomba hapo mtu afunge mzigo, kuna mtu atakiwa apelekewe mkoani. Dogo subiri. Dogo subiri, huoni watu hapa? Nasubiri kwanza. Bosi. Sawa, kijana wangu tayari nishamtuma na anakuja.
A few moments later.
Okay, kwa swala la kazi hapa, kazi hakuna. Kama lengo lako ni kazi, sisi hapa DM Shoes tuna vijana wengi sana.
Sasa bro, nimefika toka muda nimelala masaa 5, mimi nataka kazi hata ya kusafisha tu mzee.
Bro, kazi hakuna. Umekaa, mimi na muda mwingi sana wa kuuza vitu vyangu. Toka bro, toka. So bro, toka, toka, toka. Thank you. Let's go. Shukrani. Okay, shukrani. Thank you. Shuka hapa. Na nakuja sasa hivi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Choka. Ndio nini sasa? Sasa unaogopa nini nawe? Si dada yangu jamani.
Wewe.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Huh? She's what? God have mercy upon us.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Usipate tabu shoga yangu. Nitakuandika namba yake. Bwana ovyo wewe.
Huh? Kaka nivue shati. Nani?
Nani?
Mimi nikuulize wewe, labda umemchomesha baba yako anifumania hapa.
Yaani labda itakuwa demu wako labda.
Mimi nitoe wapi demu tofauti na. Sikia, tuendelee. Au niende kule nikasikilize.
Nenda kasikilize. Lakini usichelewe, unajua nimekumisi.
Haya, dakika moja. Nikirudi. Wewe si nimekwambia sitaki mazoea na wewe, nimekublock, nimekwambia nisikuone hapa, usikanyage hapa. Kilichokuleta ni nini?
Ah, kumbe umeniblock. Mimi napiga simu zako kila muda zinatumika. Baba, nimekuja hapa nimekuletea mimba yako. Hii hapa. Usinichanganye.
Wasikiliza, mimi nilikwambia hiyo mimba sijui, toa. Unanielewa? Hiyo mimba toa, mimi sijui.
Ah, shida yako mimi nife. Uvakopo nibidua bidua. Oh, papa kanyia mbingu, sijui seli gani. Baba, mimi sio mgumba, mimi sio tasa, mimi namba shufa nikubebea mimba hii hapa, usinichanganye.
Wasikiliza nikwambie, hiyo mimba sijui na nisikuone hapa, na nafunga mlango, ukileta dharau na kutia vichwa, afu hauna pa kunipeleka.
Baba, umesikia? Mimi sikuogopi wewe ndugu zako. Yaani hapa sitaki kama vipi mtaa mzima na usimamisha mimi leo hapa. Kumbe unijue vizuri, sitoi mimba.
Taratibu takupiga kofi.
Unaona muaje? Unaona atakaje?
Ona, unasemaje?
Unaona atakaje?
Baby, kuna nini hapa? Eti dada, kuna nini hapa?
Huyu sielewi, nashangaa tu eti analazimisha vitu vyake sivielewi.
Baba, usiseme uelewi. Ndugu yangu tena nikwambie. Huyu ni mpenzi wangu miaka hii miwili kwenye mahusiano. Kantia mimba sasa hivi anitaki.
Kalisi, Ninachosikia kutoka kwa huyu binti ni cha kweli?
Wewe unaamini maneno ya huyu uoni kalewa?
Kwa kuniangalia sura mlevi, eh?
Kalewa?
Nyumba ngapi huko nimeziacha kwenye nyumba hii?
Dada, msubiri. Naongea na huyu. Naomba uniambie ninayosikia ni ya ukweli au anadanganya udemu?
Itakuwa ka edit. Wewe naona masiara Fatuma.
Wewe mimi sio Fatuma, mimi naitwa Rabia. Unijui eh?
Wewe sikiliza, mimi sikujui.
Wewe utanijua.
Umesikia? Mimi sikujui.
Nakwambiaje hapo utanijua.
Mimi sikujui.
Nisikilize nikwambie kitu. Amua moja, mimi au huyu.
Hapa hamna mambo ya kuamua, mimi nishamia.
Mi hata simjui. Unahamia wapi? Wewe sikiliza, acha ujinga, tulia.
Baby.
Ehe.
Unajua nakusubiria muda mrefu ndani, afu unajua kabisa natakiwa niwahi nyumbani ili nikapike.
Kalisti, nao mshangazi tena.
Na wewe kisankulo nani?
Baby, hawa kina nani? Mbona hivyo?
Mimi mwenyewe nashangaa wametoka Karume eti wanakuja kutembeza nguo hapa. Nawaambiaje? Sisi hatununuagi nguo weekend, wanalazimisha. Nyi wachawi tutanunua siku nyingine.
Unajua mimi sijawahi, mimi ni bikra.
Haiumi, alafu pia sio hivyo kidogo tu.
Subiri, mwalimu wetu wa biology alituambia kwamba ukianza siku ya kwanza unaumia.
Maticha anadanganya Kakutisha huyo ticha.
Kweli.
Why are you running? Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Baby, kuja basi tuendelee, unaenda wapi?
Sio kweli.
Ah.
Una shida gani wewe?
Shida gani? Ah, niache, sitaki.
Hivi mwanaume upendwaje jamani?
Upendeje vipi? Nimekuja Village California kuenjoy. Sija kufanya kazi mimi hapa. Sawa? Sio tractor, sio bulldozer hivi.
Jamani wanaume wengine, hivi wewe mwanaume, yaani umekuja hapa kuenjoy, bado unanikimbia. Masaa 6 tu
Masaa 6 mchezo ni kilimo hicho. Ni kilimo.
Hebu rudi huku ndani.
Ni siji.
Nikufuate hapo, rudi huku ndani.
Wewe nimekuja kupumzika. Wewe ndio rudi ndani. Sawa? Kama unanisikiliza rudi ndani.
Naomba rudi huku ndani.
Nimekuja kupumzika, naomba uniache kabisa.
Ni wanaume wengine bwana. Watu wanatafuta tu kama sisi bana. Masaa 6 tu Tumekuja Village California, unataka kuja kupoteza muda hapa. Mwanya! Mwanya!
Double jab up.
Mkono uangalie mbele, geuza mkono huo.
Right up. Two up. Jab again. Right up. Two is up.
Usinyanyue, usinyanyue vidole.
Two again up.
Huyu ananyanyua miguu huyu.
Two again up. Jab up. Double jab up.
Ah, katika bondia anaweza kuwa bondia, mtu anapigana ananyanyua mguu wote na unamwangalia.
Right up. Two is up. Two again up. Three up. Three up. Three up. Jab up. Right up. Four up.
Utupe bega moja unalikunja, bega kunja.
Jab up. Right up. Two is up. Jab up. Right up. Two is up. Three up.
Ona mzee Olovakoti, mwambie huyu jamaa yani anavyosimamia hivi asititie, asititie.
Three up. Three up. Three up. Jab up. Right up.
Asimamie stance.
Two is up. Jab up. Right up. Two is up.
Macho mbele, focus.
Two up. Subiri bwana.
Ah, yani mimi nilivyokuwa nacheza ngumi mambo yalikuwa so hivyo.
Subiri bwana. Bwana, njoo. Njoo.
Yani huyu anachoshindwa yeye, a focus. Unaporusha ngumi una focus mbele. Unaona? Una focus. Huyu anaangalia chini. Kikuta
Sasa njoo wewe. Njoo wewe.
Ni muonyeshe dogo.
Wewe, lete glove pale, njoo.
Lete, lete.
Njoo wewe.
Umesikia sasa? Niangalie mimi. Una focus. Mpinzani yuko mbele.
Njoo wewe.
Ngoja nikuonyeshe.
Hebu mvalishe hapo haraka haraka.
Umeona? Hii michezo hii. Hii michezo yetu. Unajua hii michezo sio kusema labda kama kukata vitunguu.
Ngoja nikuvalishe.
Unaelewa? Hii michezo ya wanaume. Sio mtu umeshindwa tu huko unatafuta ugumu nini uwepesi wa maisha unakimbilia kwenye michezo hii. Hii michezo hii tunacheza wanaume. Sijui unanielewa? Angalia mimi sasa. Niangalie kuanzia miguu mpaka physical body.
Sasa sogea, kaa vizuri.
Hapa Sawa.
Wewe hapo hapo vizuri hapo.
Niangalie mimi sasa.
Jab up. Right up.
Umeona kwanza nilipopiga, yaani
Ah, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Jab up.
Right. Jab up.
Yaani naponyosha
Ah, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Jab up. Right up. Two up. Jab up. Right up. Two up. Huku, huku. Jab up. Right up. Two up. Jab again up. Two up.
Ona.
Ah, njoo huku, njoo, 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 njoo hapa. Jab up.
Hapo
Right up. Two up. Changamka, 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 changamka.
Vipi mzee? Vipi?
Nasema?
Vipi uko sawa?
Nasikia nzee.
Ah.
Kwani hapa wapi?
Hapa Mafia Boxing ndugu yangu.
Wapi?
Mafia Boxing.
Ungesema toka mwanzo.
Hapa ndo wanapatikana machampion. Sawa?
Najua
Wewe tarehe 26 utakuwa wapi? Tarehe 26 mwezi wa 7.
Tarehe 26 si ndo Mafia wana mabodia zao wanagombania mikanda nane.
Ehe, kumbe unajua eh?
Viwanja vya Posta Kijitonyama. Najua hiyo tarehe 26 mwezi wa 7.
Basi sawa.
Yaani mimi kaungeniambia Mafia nisingeongea chochote.
Karibu tena ndugu yangu.
Hapa sio sema ukaribia hii. Yaani kwa Tanzania hii ndo jimu na hii ndo sehemu wanafundisha boxing peke yake.
Nyumba ya machampion.
Najua hiyo tarehe 26 Watanzania wote wanakutana viwanja vya Posta.
Aya, vua.
Aivua tu.
Vua hiyo. Angekuua.
Afu ungesema kama yule mwalimu, unasikia? Ungesema
Angekuua.
Wote 26 eh? Viwanja vya Posta. Niko mapema.
Baby, alikuwa anakulisha hivyo?
Alikuwa anilishi hivi. Yeye alikuwa tu ananilisha misemo, alikuwa anasema vita ya panzi furaha kwa kunguru.
Jamani baby, pole.
Asante. Alafu kuna siku nikasema mbona saizi nakonda, akasema eti kikulacho kipo nguoni mwangu.
Jamani, huyo mwanamke ana roho mbaya baby.
Alafu alikuwa anipashii maji ya kuoga, nilikuwa naoga maji ya baridi, nikiwa natetemeka alikuwa anasema usijali, nitakupeleka kwa Mwamposa.
Yesu! Baby, huyo mwanamke ana roho mbaya. Pole.
Asante. Alafu kuna siku alichelewa kurudi, alinikuta mimi nimelala, sikumfungulia geti. Asubuhi alinigeuza mimi taarifa ya habari, alizima TV, mimi ndo nikawa namsomea TBC Channel 10 na Star TV.
Hey baby, pole. Pole sana baby.
Asante. Mimi nakupenda.
Nakupenda sana baby wangu.
Asante, kule sirudi.
Usirudi tena baby, hapa nitakupenda, nitakulea.
Asante.
Hapo fresh sasa, akiwa hayupo kama hivi unanistua mara moja tu. Hapa tusiuweke sasa, nisije nikaotewa.
Hold up. Yeah! Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Mama.
Habari zako?
Salama, karibu sana.
Asante sana. Siku yangu leo ilikuwa mbaya sana mke wangu.
Shida nini mwanangu?
Kuna jamaa wangu mmoja amemfumania mwanamke wake.
God have mercy upon us.
Yaani cha kusikitisha eti kamkata vidole tu vya mikono.
Really, nigga?
Yaani mke wangu, kama ni mimi nakufumania wewe, yaani wewe mwanaume nitamgawanyisha kiwiliwili, kichwa, mikono, miguu yote yani kwa pamoja. Sipendi ujinga. Si unajua ninavyokupenda mke wangu.
Unajua mume wangu, mimi siwezi kufanya hivyo.
Kuwa makini mke wangu, kwa sababu sipendi kitumbua changu kiliwe na mtu mwingine.
Wetin be this? Wetin be this? Hold up. God have mercy upon us.
Wait a minute.
Kumekucha, kumekucha.
Stop. Inatosha.
Themanini kwa kuwaingilia usiku. Lakini tumekuja na hiki kishindo sababu ya uchawi unaoendelea katika huu mtaa.
Waambie.
Tumekuja na mtaalamu kwa ajili ya kunyofoa uchawi ambao unaweza kuwa humu ndani, na sio kwa faida yetu, ni kwa faida ya mtaa wa wana makazi na kijiji. Mtaalamu, nakupa ridhaa.
Nataka nitoe sukule.
Kama mwenyekiti.
Nataka nitoe sukule.
Atoke.
Kuna vitu vingi hapo.
Mpisheni mtaalamu.
Nataka nitoe sukule. Nataka nitoe sukule.
Atoke huyo.
Nataka nitoe sukule.
Atoke huyo.
Nataka nitoe sukule. Atoke huyo. Nataka nitoe sukule. Atoke huyo. Sukule njoo. Atoke. Sukule njoo. Atoke. Sukule njoo.
Sukule.
Atoke.
Ah, madirisha nimekunyoshea mikono.
Ungekufa mjinga wewe.
Nilikuwa nimeisha. Mwenyekiti umemtoa wapi?
Ana mwenyekiti gani huyu mwanetu tu huyu?
Brother, nani wale madogo inabidi tuwapoze bukubuku. Lakini yule mama teni fanya hata teni.
Oya, limalize hilo mwanangu. Madi tuzelisha. Oya, mmetisha.
My nigga.
That's why I fucked your bitch, you fat motherfucker.
Basi, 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 basi.
We vipi?
Naomba nifungulie, huku nje sio salama. Nifungulie, naomba nilale ndani. Huku nje sio salama bosi, naomba nisaidie. Ondoa roho ya ajira, jua ni mtu sasa anagonga, iko hatarini.
Una tatizo gani wewe?
Fungua bosi, takuelezea. Fungua kwanza bosi, haki ya Mungu nakuelezea A to Z. Nifungulie. Nifungulie bosi, wataniua, wananiua bosi. Basi sikia, tutakataa tu kwa mshahara. Wewe nifungulie leo tunalala ndani mara moja. Nitakuelezea. Wewe fungua mara moja bosi.
Haya.
Wai. No, afadhali. Unajua hata Tarime ilikuwaga hivi hivi. Hivi hivi, yani ikitokea mtu usiku mapika pilika hivi kuamka asubuhi, watu wanashangaa tu defender nje. Na mama askari amevaa gloves akauchukua mwili kwa kwenye gari, watu oh, amekufa bado mdogo. Oh, hatari. Naomba nielekeze sehemu ya kulala kwanza.
Tatizo nini mpaka unataka kuingia ndani?
Nielekeze sehemu ya kulala. Kesho asubuhi mimi nitakuelezea tu. Naweza nikaviota nikikuelezea hapa.
Kamanda, hebu acha kumchanganya bwana. Mbona nitampa kitoto? Shida yako ni nini hapa?
Sikia.
Hao si waigizaji hapo akina la Msolini hao?
Bosi, ha.
Nasikia ndio hao si waigizaji wanafanya mazoezi hadi usiku. Bwana, hebu kama nenda kazi bwana.
Hebu ngoja. Mazoezi gani ya kucheka?
Kwa unapangia, hebu kafanya kazi bwana, acha toa usingizini kwa mambo ya kipumbavu rafiki yangu.
Ni mazoezi kweli?
Ndio, hebu nenda.
Sawa,